Tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mfuko wetu hasa katika miaka takriban minne iliyopita. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la waajiri na wanachama katika NSSF ukilinganisha na huko nyuma. Na ndio maana leo hii hapa tunazungumzia thamani ya mfuko iko takriban trilioni za Kitanzania 8.5 ukilinganisha na trilioni 4.8 ambazo zilikuwepo mwaka ule 21 wakati yeye mwenyewe akiingia madarakani. Kwa hiyo ni ukuaji mkubwa zaidi ya asilimia 70, lakini yote haya yamechangiwa na mambo makuu haswa hayo ambayo nahitaji hapa ya kuongezeka kwa waajiri na waajiriwa, lakini pia kazi kubwa ambayo inafanyika katika lile jukumu la uwekezaji kama ambavyo nimetangulia kusema. Tumekuwa tukijitahidi sana kuweka mifumo ya TEHAMA katika shughuli zetu zote, na niwaambie tu kwamba katika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha, yani Juni mwaka 2025, tunatarajia shughuli zetu zote zile muhimu ambazo tumezia ziwe automated zitakuwa hivyo. Kwa sasa tuna automation level ya asilimia 82. Ni maendeleo makubwa kidogo ukilinganisha na automation level ya asilimia takriban 42 ambayo ilikuwepo katika miaka mitatu iliyopita. Sasa kupitia TEHAMA tumeweza sana kuwafikia wateja wetu, na wengi kwa kweli hata hawalazimiki kuja katika ofisi kwa sababu tuna mifumo ya huduma kupitia kwa waajiri na wanachama ambapo wanaweza kuingia kwenye system wakafanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuchangia moja kwa moja kutoka maofisini kwao. Wanachama pia wanaweza kuangalia michango yao na kutoa taarifa pale ambapo wanaona kuna gaps.